Bahishwa kwa yule aliyekusudia ibada ya kuchinja katika siku ya sikukuu ya mwezi 10 pamoja na masiku ya ayamu tashriki, siku tatu baada ya sikukuu. Atanbihu, tanbihu liman arada an yudahi, tanbihi kwa yule anayotaka kuchinja. Anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, la yajuzu liman arada an yudahi, haifai kwa yule anayekusudia kuchinja, an yakhudha min sha'rihi, kukata nywele zake au kuchukua katika nywele zake, wala min adfarihi, wala kucha zake, wala min basharatihi shay'an, wala katika mwili wake chochote, akanyoa baadhi ya vitu ndani ya mwili. Baada dukhuli shahri Dhilhijja, baada ya kuingia tu mwezi wa Dhul-Hijjah, hata yudhahiya, mpaka achinje. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume aliposema, idha dakhala shahru Dhul-Hijjah, unapoingia mwezi wa Dhul-Hijjah, wa arada ahadukum an yudahi, na akataka mmoja wenu achinje, fala yakhudhu min sha'rihi, asikate chochote katika nywele zake, wala min adfarihi, wala katika kucha zake, wala min basharatihi shay'an, wala katika ngozi yake chochote, hata yudhahiya, mpaka atapochinja. Kwa hiyo hii ni sunna kwa kila mtu ambaye ametia nia kuchinja na akawa ameanza kufanya zile harakati za kutafuta mnyama au kuagiza. Haifai unapoandama tu mwezi, akasikia mwezi umeandama, watu washaingia katika Dhul-Hijjah, ni haram kuyafanya mambo hayo, na hii ni sunna ambayo Mtume alitufundisha. Waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu.